Saa hizi ni saa 8 usiku. Nashindwa kulala kwa sababu nina huzuni na nimechoshwa, naumia. Vyovyote utakavyoita, alisema Evra. Klabu yangu inaniumiza sana. Nataka kusema kila kitu kilichopo moyoni. Furaha pekee ninayoipata kutoka kwenye klabu yangu ni kunywa chai ya rangi kupitia kikombe chenye chapa ya Manchester United. Wakati wa Fergie na David Gill hatukuwa tunasikia vitu vingi kwenye magazeti. Ilikuwa bam bam, timu imemsajili Robin van Persie, mara Nemanja Vidic, mara Rio Ferdinand. Kila kitu kilifanyika kwa haraka. Wakati Manchester United inahitaji mchezaji, ilikuwa inakwenda kuonana naye uso kwa uso. Gwiji wa zamani wa Manchester United Patrice Evra amewashukia waliopo kwenye mamlaka ya sasa wa klabu hiyo kuwa wana viburi na hawaheshimu historia ya klabu hiyo. Evra ambaye akiwa na Manchester United alifanikiwa kutoa mataji matano ya EPL, ligi ya mabingwa mara moja na klabu bingwa ya dunia katika kipindi cha misimu 8.5 aliyochezea United kuanzia mwaka 2006 mpaka 2014. Alitoa nyongo aliyoifuga moyoni kwa muda mrefu kwenye video ya dakika 20 aliyoiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. United imekuwa ikihusishwa na wachezaji kadhaa katika dirisha hili wakiwemo Jadon Sancho, Dayot Upamecano, Gareth Bale, Sergio Reguilon pamoja na Alex Telles, lakini mpaka sasa imemsajili mchezaji mmoja tu ambaye ni kiungo Donny van de Beek kutoka Ajax, huku ikianza ligi kuu kwa kipigo kutoka kwa Crystal Palace cha magoli 3-1 kwenye dimba la nyumbani la Old Trafford. Klabu ilipofikia inatakiwa iondokane na kiburi, Evra alisema. Kuna watu kwenye hii klabu kwa sasa wanashindwa kumheshimu hata Sir Alex Ferguson. Kabla yetu Bobby Charlton, George Best waliweka historia na sisi tulijaribu kuiheshimu. Wale waliotoa treble msimu wa mwaka 1999 hata sisi wa mwaka 2008, lakini kuna watu wanataka kuondoa alama zilizowekwa. Kisa nini? Biashara. Nafikiri kuna watu wapo kwenye hii klabu kwa ajili ya kuharibu historia hii ya klabu. Woodward aliyepewa majukumu ya David Gill mwaka 2013 wakati Ferguson alipojiuzulu, amekuwa akishutumiwa kutokana na kutoenda sawa kwenye miaka 7 aliyoiongoza klabu. Woodward amekuwa akipokea lawama za moja kwa moja, lakini Evra anasema mtendaji huyo anafedheheshwa na watu wanaowaamini. Aliongeza kusema moja ya kosa linalofanywa na mtendaji mkuu wa hii klabu Ed Woodward ni kuwaamini watu wasiostahili kuaminiwa. Pia anawaamini watu wa nje ya klabu wasiostahili. Kama ningekuwa na tatizo na Ed Woodward nisingeongea kupitia mitandao ya kijamii, Evra alisema, au ningemtukana naye. Wakati unataka kununua mchezaji anayegharimu pauni milioni 20, unajikuta unanunua mchezaji huyo kwa pauni milioni 100, lakini sasa wachezaji saa nyingine hata wahitaji hiyo pesa yako. United inaitazama Chelsea imetumia kiasi cha pauni milioni 200 kufanya usajili kwenye dirisha hili, lakini yenyewe haihangaiki kuongeza ubora kwenye kikosi ambacho kilimaliza kwa tofauti ya magoli dhidi ya kikosi cha Frank Lampard msimu uliopita. Ukilinganisha sera ya klabu ya sasa na ile iliyokuwepo chini ya Sir Alex Ferguson na kwa mtendaji mkuu akiwa David Gill, Evra aliongeza, watu wanapaswa kufahamu kuwa Manchester United ya sasa inatumia wanasheria kuzungumza na wachezaji wanaotaka kuwasajili. Unapotumia wanasheria kuzungumza habari za fedha nyingi, na hawa sio watu wenye ushawishi kuhusu mpira wala hawajui mpira. Wachezaji wachache wanaipenda Manchester United kutoka moyoni, wengi wameshawishiwa na fedha, alisema Patrice Evra. Mlinzi huyo wa zamani wa United anasema kukosa mapenzi ya dhati kwa klabu ndio kunakofanya kikosi cha sasa kionekane hakiendani na matakwa ya ndoto za mashabiki wa klabu. Evra anasema mapenzi kwa United yalikuwa nayo tangu siku ya kwanza ambayo Sir Alex Ferguson na mtendaji mkuu David Gill waliposafiri kumfuata Monaco mwaka 2005, walimshawishi ajiunge na miamba hiyo ya Old Trafford. Wakati nafanya mazungumzo na Ferguson na Gill walivyonifuata kule Monaco, ilikuwa kama nafanya usaili wa kujiunga na CIA au FBI. Ferguson aliniambia dira United, alisema Evra, lakini sasa United imepoteza uelekeo wake, hasa linapokuja swala la kuwavutia wachezaji bora. Hayupo Ferguson aliyekuwa akitumiwa kuwashawishi wachezaji bora wajiunge na klabu. Jukumu hilo limebaki kwa mtendaji mkuu Ed Woodward na mtu wakati wa klabu anayezungumza bei za wachezaji Matt Judge. Matt Judge huyu asiye na ushawishi anaitaka kusajili kupitia ushawishi wa fedha. Wachezaji hawataki ahadi ya pesa nyingi, wanataka wafuatwe, washawishiwe, waelezwe utamaduni wa klabu, sera, dira ya klabu. Saa nyingine ishu sio pesa. Evra alimtetea kocha Ole Gunnar Solskjaer na kushusha lawama zake kwa familia ya Glazer kuwa ndiyo inayostahili lawama. Aliongeza kuwa Avram Glazer anaipenda klabu na anajali kuhusu klabu, lakini hapati taarifa sahihi za kila siku za mwenendo wa klabu. Wamemwachia Ole peke yake, Evra alisema.
Wacha tuzungumzie watu ambao wanastahili kuwepo kwenye hii klabu. Evra amesema Matt Judge ambaye anafanya kazi ya usajili na Woodward hashiki simu kwenye dirisha hili la usajili, hata akipigiwa na timu ama mawakala wa wachezaji. Wakurugenzi wa michezo kutoka kwenye vilabu vikubwa wamekuwa wakimpigia, hapokei. Wananipigia mimi na kuniambia mwambie Matt Judge apokee simu, Evra aliongeza. Najua kuna watu wanajua ukweli ila wanahofia kuuzungumza kwa kuwa wanahofiwa kutopewa kazi siku za usoni, ila mimi sijali kitu. Sihitaji Manchester United ila naipenda Manchester United. Siongei hivi kisa tumepoteza mchezo wa kwanza wa ligi wa mwanzo wa msimu. Nasema makosa yaliyofanywa kwenye klabu tangu alipostaafu Ferguson na kuondoka kwa Gill. Binafsi nilijitolea kila kitu kwenye klabu ya Manchester United. Ndiyo maana nina jukumu la kuongea namna hii. Haijalishi nitawafurahisha ama nitawaudhi watu, mimi sijali. Nitaendelea kuwa mkweli kwa mashabiki na watu wote wanaoipenda Manchester United mpaka kifo. Nitajitolea zaidi kwenye hii klabu.